Leo kwenye The Chanzo Morning Briefing tumekuandalia haya. Umoja wa Falme za Kiarabu UAE waondoa zuio la ndege kutoka Tanzania kuingia nchini humo. Tanzania yawahakikishia fursa ya wawekezaji kutoka Burundi. Kampuni ya kuhamisha fedha kidijitali NALA yakusudia kufanya mapinduzi makubwa katika sekta za fedha barani Afrika. ACT-Wazalendo yaanza vikao vya maandalizi kuelekea mkutano mkuu. Polisi Dar es Salaam yaua watatu wanaosadikiwa kuwa majambazi. The Chanzo imekuandalia habari kubwa zilizoripotiwa Januari 27, 2022 na mimi ni Rausat Swedi. Umoja wa Falme za Kiarabu waondoa zuio la ndege kutoka Tanzania kuingia nchini humo. Umoja wa Falme za Kiarabu UAE waondoa zuio lililowekwa Disemba 20, 2021 na mamlaka za nchi hiyo kuzuia ndege kutoka baadhi ya nchi za Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania na Kenya kuzuia kuingia nchini humo. Hatua ya zuio hilo Disemba mwaka jana ilikuja baada ya taarifa za uwepo wa wimbi la nne la ugonjwa wa korona zilizoripotiwa na nchi mbalimbali ulimwenguni. Kufuatia taarifa hiyo, gazeti la Business Daily la nchini Kenya limemnukuu mkurugenzi wa mamlaka ya anga nchini Kenya akisema hatimaye Umoja wa Falme za Kiarabu umeondoa zuio lake dhidi ya ndege kutoka Kenya. Gazeti hilo la Business Daily limeripoti kuwa sambamba na Tanzania na Kenya, Umoja wa Falme za Kiarabu umeziondolea zuio nchi za Ethiopia, Nigeria, Congo, Afrika Kusini, Botswana, Eswatini, Lesotho, Mozambiki, Namibia na Zimbabwe kuanzia Januari 29, 2022. Tanzania yawahakikishia fursa wawekezaji kutoka Burundi. Kituo cha uwekezaji TIC kimewahakikishia wafanyabiashara toka Burundi waliowasili siku ya Alhamis uwepo wa fursa lukuki za uwekezaji katika eneo la kilimo na viwanda nchini. Akiongea na waandishi wa habari baada ya ziara ya wafanyabiashara hao katika kiwanda cha uzalishaji wa mbolea kinachojengwa eneo la NALA jijini Dodoma, mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uwekezaji nchini amesema kiwanda hicho ni moja ya matunda ya ziara ya Rais Samia aliyoyafanya nchini Burundi mwaka jana. Naye Dr. Kazi kwa niaba ya ujumbe wa wafanyabiashara hao toka Burundi amesema ni matumaini yao kwamba wamiliki wa kiwanda hicho cha mbolea Intracom Limited watakuwa mabalozi wa kuwashawishi wawekezaji zaidi kutoka Burundi kuja kuwekeza Tanzania. Kiwanda hiko kitakapokamilika kitategemewa kuzalisha tani 600,000 za mbolea kwa mwaka. Hadi kufika sasa mradi wa ujenzi wa kiwanda hiko umekamilika kwa asilimia 52 na kinategemewa kununua samadi kutoka kwa wafugaji wadogo wa maeneo mbalimbali nchini. Kiwanda hiko kitatoa ajira 3,000 za moja kwa moja na 1,500 zisizo za moja kwa moja. Dr. Kazi kutoka Burundi amewaambia pia waandishi wa habari kuwa kiwanda hiko kitaisaidia Tanzania kuokoa fedha za kigeni zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 3.5 ambazo zingetumika kuagiza mbolea nje ya nchi. Kampuni ya kuhamisha fedha kidigitali ya NALA yakusudia kufanya mapinduzi makubwa katika sekta ya fedha barani Afrika. Kampuni ya Kitanzania NALA ambayo inajihusisha na huduma za uhamishaji wa fedha kidigitali imekusanya zaidi ya shilingi bilioni 23 katika kipindi cha miaka mitatu tangu ianze kutoa huduma hizo, ambazo hadi mwaka 2019 kampuni hiyo iliweza kusajili watumiaji zaidi ya 250,000 kutoka ukanda wa Afrika Mashariki. Mwaka 2021 kampuni ya NALA ilifanya majaribio ya huduma ya kuhamisha fedha ya kidigitali nje ya nchi baada ya maombi ya muda mrefu wa watumiaji wa huduma hiyo walioonyesha shauku ya kuhamisha fedha kutoka Uingereza kwenda nchi za Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania, Kenya na Uganda. Mtendaji mkuu na mwanzilishi wa kampuni hiyo Benjamin Fernandes ameiambia tovuti ya TechCrunch kuwa kwa sasa wateja wao wengi ni watu wenye asili ya Afrika Mashariki wanaoishi nchini Uingereza. Mtendaji mkuu na mwanzilishi wa kampuni hiyo Benjamin Fernandes ameiambia tovuti ya TechCrunch kuwa kwa sasa wateja wao wengi ni watu wenye asili ya Afrika Mashariki. Sasa wateja wao wengi ni watu wenye asili ya Afrika Mashariki wanaoishi nchini Uingereza. Fernandes pia amesema kampuni yake imepata leseni kwa ajili ya kuanza kutoa huduma zake nchini Marekani Na nchi za Umoja wa Ulaya, ambapo wanategemea kuanza kutoa huduma hizo mapema ndani ya mwezi mmoja na nusu ujao. Kwa sasa kampuni ya NALA inatoa huduma za kuhamisha fedha nchini Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Ghana na Afrika Kusini, na inategemea kuanza kutoa huduma zake katika nchi 12 nyingine ikiwemo Nigeria kufikia mwishoni mwa mwaka huu. ACT Wazalendo yaanza vikao vya maandalizi kuelekea mkutano mkuu. Chama cha upinzani cha ACT Wazalendo jana kimeanza kufanya kikao cha kamati kuu ili kuandaa ajenda kuelekea kwenye mkutano wa halmashauri kuu unaotarajiwa kufanyika leo Januari 28, 2022, ikiwa ni maandalizi ya mwisho ya mkutano mkuu utakaofanyika Januari 29. Mkutano huo ambao kwa mujibu wa katiba ya chama hicho unapaswa kuitishwa kila baada ya miaka 5 umeitishwa mapema kufuatia kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wake wa taifa Maalim Seif Sharifu Hamadi kilichotokea Februari 17, 2021. Moja kati ya shughuli za mkutano huo ni pamoja na uchaguzi watakayejaza nafasi hiyo, nafasi ya makamu mwenyekiti pamoja na nafasi moja ya ujumbe wa halmashauri kuu. Wagombea wanaowania nafasi ya mwenyekiti wa chama hicho wako wawili ambao ni Juma Duni Haji na Masudi Hamad Masudi, huku nafasi ya makamu mwenyekiti ikiwaniwa na Othman Masoud Othman na Juma Saidi Sanani. Katika nafasi moja ya ujumbe wa halmashauri kuu inagombewa na watu 7 kwa sababu mwanachama aliyepungua ni kutoka Tanzania bara ambao ni Joseph Msipi, Esther Thomas, Fungo Benson, Johnson Mauma, Msafiri Mtemerwa, Jafet Masawe na Fidelin Hemedi Christopher. Polisi Dar es Salaam yaua watatu wanaosadikiwa kuwa majambazi. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limewaua watu watatu wanaodaiwa kuwa majambazi waliokuwa katika mpango wa kupora katika duka moja la miamala ya fedha eneo la Mbagala Zakhem jijini Dar es Salaam. Kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema kuwa tukio hilo lilitokea siku ya Jumatano Januari 26 na watu hao wanaodaiwa kuwa majambazi walikuwa wakitumia usafiri wa pikipiki na baada ya kugundua kuwa wanafuatiliwa na polisi walianza kurusha risasi. Hii ni The Chanzo Morning Briefing na mimi ni Rausat Swedi.